Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataka wagombea wake walioenguliwa katika mchakato wa kugombea nafasi za uchaguzi wa serikali za mitaa waendelee kukata rufaa ngazi ya wilaya. Mbali na hilo, Chadema imetoa wito kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuchukua hatua dhidi ya wote watakaobainika kufanya uamuzi wa kuengua wagombea kinyume na kanuni ili iwe fundisho na kurejesha imani kwao kwa wakati wa uchaguzi, wasimamizi hao hawatatangaza ambao hawakushinda. Chadema imesema hayo leo Jumatano Novemba 13, 2024 kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje wa chama hicho John Mrema, ikiwa ni saa chache tangu Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kutangaza kuongeza muda wa siku mbili wa kukata rufaa, sasa utamalizika saa 12 jioni ya Novemba 15, 2024. Namnukuu, "Kwa kuwa TAMISEMI imeagiza fomu za wagombea wote walioenguliwa ziwasilishwe wilayani, ni wito wetu wagombea wote walioenguliwa kinyume na kanuni warejeshwe wote kugombea nafasi walizoziomba na hivyo tuwape wananchi fursa ya kuchagua viongozi wao," amesema Mrema kupitia taarifa hiyo. Mwisho wa kunukuu.